Inaanza kusikika sauti ya mwanaume akimwambia mwanamke, we mama, mbona upo makini? Mtoto wako alikuwa anaanguka na alikuwa anashuka kwenye hizi ngazi. Baada ya muda mfupi, yule mwanamke anacharuka na kuanza kusema, wewe ni mwizi, ulikuwa unataka kumwiba mtoto wangu. Mume wangu njoo, mume wangu njoo. Basi mwanaume anakuja, anaenda pale, anauliza vipi, nini kinaendelea? Mwanamke anasema, huyu jamaa alikuwa anahitaji kumuiba mtoto wetu, kwa hiyo naomba mshughulikie, ikiwezekana mbamize. Jamaa kwa sababu ana hulka ya kiume, ikabidi aanze kumtishia kwamba inakuwaje, ulikuwa unataka kumuiba mtoto wetu unampeleka wapi? We ni mshenzi eh? We ni mwizi eh? Basi mimi leo nakunyosha. Ndani ya muda mfupi anakuja afande. Askari anauliza nini ambacho kinaendelea hapa, kwa nini mnazozana? Wanamwambia kwamba afande, huyu ni mwizi, alikuwa anataka kumuiba mtoto wetu. Jamaa anajitetea kwamba afande, hapana, sio sahihi, huyu mtoto alikuwa anaanguka katika hizi ngazi, nimemdaka na mama yake alikuwa yuko bize na simu, na huyu mwanaume ni mnafiki muongo, hajui chochote kile. Jamaa akamaindi kwamba unasema mimi ni mnafiki, wakati huo huo umesema mke wangu ni careless, mtu ambaye hamjari mtoto wake. Afande, huyu ni mwizi, alikuwa anahitaji kumuiba mtoto wetu. Jamaa akaona mbona hii inakuwa noma sasa, mimi nahitaji nimsaidie huyu, nimuokoe, lakini wao wanahitaji kunipa kesi. Basi moja kwa moja anaamua kukimbia ili aondoke katika yale mazingira. Muda anaohitaji kukimbia, katika nguo yake kulikuwa kuna kama cheni hivi. Kwa hiyo ile cheni ilijiviringisha katika lile gari la mtoto. Wao wakiwa bizi wanaongea na afande, yeye anakimbia, anakuta gari linamfuata kwa nyuma. Akaona sio poa, ikabidi akimbie nalo tu. Sasa wale wazazi wawili walivyoona jamaa anakimbia na mtoto wao katika gari, ikabidi wamwambie afande kwamba afande, yule pale umemwacha, ona sasa anakimbia na mtoto wetu. Afande huku na kule akaanza kumfukuzia jamaa ili amkamate kwa sababu ni mwizi wa mtoto. Muda ambao afande kamkimbizia jamaa hakubahatika kumuona, kumbe jamaa kuna sehemu amejifunika akajificha. Alivyokuja kujifunua jamaa kutizama katika lile gari, anashangaa sana kwa sababu alichokiona sio mtoto. Jamaa anaona pesa nyingi sana zipo katika lile gari ambalo wao walisema ndani yake kuna mtoto, kumbe bana kuna mapesa mengi sana tena sana, sio kidogo. Ndani ya muda mfupi kuna jamaa anapita akiwa anaongea na simu. Jamaa anamuita anasema, tafadhali bro, naomba nisaidie simu yako dakika moja tu, kuna mtu anahitaji nimpigie. Jamaa anagoma anasema, hapana, nyie mnazimaga simu hivyo hivyo, tukiwapa mnakimbia nazo, nyie ni wezi tu tunawajua. Jamaa akapiga hesabu akasema pesa ndo kila kitu kwenye maisha. Pale alikuwa na mapesa mengi sana, ikabidi achukue baadhi ya pesa amwambie jamaa kwamba ninakupa hizi pesa zote, basi niuzie hiyo simu. We jamaa kutizama kweli pesa za kweli, ikabidi akubali kwamba nipe hizo pesa. Kama simu inauzwa 200,000, wewe unanipa 800,000. Ehe, simu hii ya nini tena? Jamaa akachukua pesa akamuuzia jamaa simu. Wakati huo jamaa akachukua ile simu akawapigia simu polisi kuambia nini ambacho kinaendelea. Pembeni yake kulikuwa kuna kama nguo za kike hivi, akazichukua zile nguo akazivaa, alafu akajifanya ni kikongwe, akawa anapita katika mazingira yale yale ambapo wapo yule mwanaume na mwanamke waliojifanya ndani ya gari kuna mtoto, kumbe kuna mapesa. Wakati huo jamaa anapita, askari wakiwa pembeni wanazungumza na yule mwanamke na mwanaume kuhusiana na mtoto wao kupotea. Ghafla wanamuona kama mwanamke mtu mzima hivi anapita na mtoto, wakajiuliza kwamba hivi lile gari si ndo ambalo lilikuwa lina mtoto eh? Na huyu ni nani? Wakamsimamisha, hey, tafadhali simama. Baada ya kusimama wanamfuata, wanakuja kugundua ni yule jamaa, lakini amevaa nguo za kike. Wanamwambia, wewe ni mshenzi eh? Unatutania, hauwezi ukatoroka hapa. Mama na baba njoeni, mtoto wenu kashapatikana. Lakini cha ajabu, katika lile gari kulikuwa kuna pesa. Mbona zinasikika sauti za mtoto katika lile gari la mtoto? Lakini sawa, wakakubali, wakalichukua lile gari na afande akasema, tafadhali naomba ulikague kama huyo mtoto aliyopo humo ni mtoto wenu kweli ama sio mtoto wenu. Jamaa wakawa wanasita kwa sababu wanafahamu ndani ya lile gari kuna pesa na hakuna mtoto. Afande akasema ni lazima mlifungue hilo gari na mlikague, mumtizame mtoto wenu. Wale jamaa wakawa wanagoma. Afande akasema hata mkigoma basi mimi nitakagua nimtizame huyu mtoto badala yenu. Kweli bana, afande analifunua lile gari kuangalia kwa ndani, anakuta kuna simu ambayo imepleiwa sauti ya mtoto na ndani yake hamna mtoto. Kumbe jamaa alinunua ile simu kwa lengo la kukifanya hichi ambacho amekifanya. Ni unyama eh? Hey. Basi afande akashangaa sana kuangalia, anakuta kuna burungutu la pesa, kuna Mapesa mengi sana katika lile gari. Akawaambia, jamani, tulikuwa tunamtafuta nani ambaye ameziiba hizi pesa? Hizi pesa ni za nani? Jamaa wakaanza kujingatangata wanajiumauma. Akasema, sasa tumewakamata wezi ambao mliiba pesa katika gari ya kuhifadhia pesa iliyokuwa inapeleka pesa bank. Kuanzia sasa mpo chini ya ulinzi. Wale wawili, mwanamke na mwanaume, wakakamatwa, na yule jamaa ambaye alifanya usamaria wema alishukuriwa sana. Askari wakamwacha huru jamaa ambaye alikuwa anapewa kesi ya kumuiba mtoto, ili hali alikuwa hana mpango wa kumuiba mtoto. Yeye lengo lake kubwa ilikuwa ni kumsaidia mtoto asianguke. Basi askari wakamwacha jamaa huru na wakaondoka na yule mwanaume na mwanamke. Lakini baada ya muda mfupi, yule jamaa anakuja kuangalia katika lile gari, anashangaa kuna pesa zimebaki. Anamuita afande, kuna pesa zimebaki humu. Lakini afande anamwambia usijali, hizo pesa ni za kwako, baki nazo, najua ulichokifanya ni wema maradufu, kwa hiyo hizo baki nazo, mshikaji wangu, enjoy maisha. Kweli jamaa alishukuru sana na akapewa pesa za halali na maisha mengine yakasonga. Naomba nikuulize, ungekuwa ni wewe umechukua hicho kigari, mbeleni unakutana kuna mapesa mengi, je, ungerudisha ama ungetembea nazo? Je, umejifunza nini kupitia hii video ya leo? Mimi naitwa Jimmy Godfrey, hii inaitwa Bongo Star Media. Nikushukuru sana kwa muda wako, niseme tu asante sana kwa kunitegea sikio na macho yako kutizama video hii nzuri ya leo ambayo ina funzo kubwa sana katika maisha. Siku njema iwe nawe, niachie ujumbe wako hapo chini katika box la comment, niambie video hii imekufundisha nini hasa katika maisha ya uhalisia. Siku njema iwe nawe, let me say bye bye.